Wanasema kamwe hawatajiunga na serikali katika nafasi yoyote ile itatolewa na serikali kwao, wakishikilia kuwa yeyote atakayechukua hatua hiyo ni binafsi wala sio msimamo wa muungano huo. Msimamo alioshikilia Raila Odinga japo unaendelea kuzua maswali makali kwa wananchi. Tayari kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua akiuandikia muungano huo kwa nia ya kujiondoa kutokana na hatua za kisiasa ndani ya muungano huo. Kadhalika pia viongozi hao wamemsuta Rais William Ruto kwa kile wanasema nia yake kuu ni kuendelea kulemaza sauti na nguvu ya upinzani.
Can fall, eh? I don't want it to fall.
Siku moja baada ya chama cha ODM kuruhusu viongozi wake kujiunga na serikali kupitia baraza la mawaziri, cheche zimechacha leo.
I have to turn the pages. To turn that, that's fine. Just put it on that way.
Wenza wa Azimio wakiongozwa na Kalonzo Musyoka katika hotuba yao hii leo wakishikilia kuwa Azimio itasalia thabiti, watakaojiunga na serikali ni kwa matakwa yao binafsi wala sio msimamo wa muungano huo, kauli yao ikionekana kuwiana na ile ya ujumbe wa Raila Odinga kwa vyombo vya habari hii leo, huku akionekana kusema kwamba hakuna makubaliano baina ya ODM na chama tawala cha UDA kuingia serikalini.
Not interested. Okay. This other thing is a matter for ODM. We have addressed you today as Azimio la Umoja One Kenya. The coalition as of today has not received an indication or a notice to the effect that ODM will be pulling out or are pulling out of the coalition. If that happens, we'll deal with it at that time.
What is your individual to say? Tell Kenyans that you are looking at the alternative government. What is before you today, and many others will be joining us.
Vinara hao wanasema kamwe hawahitaji nafasi zozote serikalini na kuwa wanafahamu fika kuwa hatua ya Rais William Ruto kuwateua wana ODM katika serikali yake ni za kibinafsi wala sio faida ya Mkenya, zaidi wakiweka wazi ana nia ya kusambaratisha upinzani. Tayari kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameuandikia muungano huo barua kwa nia ya kujiondoa kutokana na masuala ya siasa katika muungano wenyewe.
Taken a position, and our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions from a failing regime. We will not join a sinking ship. For those who wish to join, it is their choice. That is not Azimio's position.
Kwa hivyo hata sasa amevamia ODM, wao wenyewe kama kuna wale wataenda, wataenda hata kwa Jubilee wengine walienda na tu kukufa. Kenya bado iko na Gen Z wakatokea. Kwa hivyo mambo ya kustuka stuka ya kwamba kama tuko ama huko, hiyo that's a non-issue. It is your personal conviction that keeps you going. And we are calling upon Kenyans who have conviction that we are headed the wrong direction to come and join us.
Awali baadhi ya wabunge wa ODM walisisitiza kamwe hawatokoma kusimama na wananchi, huku wakikosoa wenzao ambao wanasema wamedandia jasho la vijana wa Gen Z na kuwa huo ni ubinafsi na ulaghai.
A coalition government cannot be done in a convoluted manner. You know what a coalition government is. You cannot have a coalition government with a few people patches here and there joining the government. You must sit down, draw a coalition agreement.
Cannot come out to fight for you. And then you behave like hyenas. Gen Zs died. People died. Other Kenyans died because of this. You are not party to it. Why should you accept these positions? That is a show of greed.
Linalosubiriwa ni kuona jinsi shughuli za Azimio zitaendeshwa katika muungano huo na pia ndani ya bunge, ikizingatiwa walioteuliwa wanashikilia nafasi mbalimbali za uongozi. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.
Kwenye taarifa nyingine.